Nashika njia ya kwenda mbingu, mimi msafiri duniani. Naishi kwa tabu na mateso mengi, bali nakaza mwendo nifike mbingu. Ijapo shida zanizunguka, mimi msafiri nashika, oh, nashika, nashika njia nifike mbingu, nitarithi pamoja na Yesu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima, tunawasalimu kwa huu mwezi ambao ni wa kwanza. Kwa mwanzo wa mwezi huu tumepewa ujumbe ambao tumeona ni vema tuwafikishie wana wa Mungu. Na kwa hii tarehe ya 26 au 26 mwezi wa kwanza wa huu mwaka wa 2022 tumepewa ingine message. Ndiyo maana tumeona ni vema kuweza kuifikisha kwa watakatifu wampendao Bwana. Nayo message hiyo inasema hivi: mara nikaja kuona wamenionyesha sehemu ambayo ni uwanja. Mara nikaona uwanja huo ulikuwa ni wa mtu au ni wa jamaa. Alafu nikaja kuona jamaa lile walinionyesha nalo. Mara moja nikaja kuona Mungu amenifunua macho yangu. Aliponifungua macho yangu ili nione yale anakwenda kutenda, nikaona wameleta, nikaona kwa hicho kiwanja kumeletwa kitu ambacho nimeonyeshwa ni herufi kubwa ambayo imechorwa kwa uwanja ule au kwa jamaa lile mahali walikuwa wanakaa au wanaishi. Nikaona wanachora herufi kubwa, nayo herufi hiyo ilikuwa ni herufi D au D, hapana D ya mbili, D ya kama vile mtu anaweza kuandika dada, herufi D. Alafu walipoandika hiyo herufi D nene kabisa kubwa, nikaona wananionyesha wanazungusha kitu kama vile hii peluze ya artificial au ya artificielle, hii yenye haina uhai, hii peluze yenye haina uhai, ndo niliona wanazungusha kwa ile herufi D. Lakini nikaambiwa niangalie vema hiyo herufi D namna imeandikwa ni D, lakini niangalie katikati ya ile herufi. Nilipokaza macho yangu katika ile herufi D, nikaona shimo kubwa kubwa ndefu, alafu inazungukwa na ile herufi D au D. Ndipo nilikuja kuona, nimeambiwa inua macho yako uangalie kwa mwisho wa huo uwanja, wa hicho kiwanja cha hiyo familia. Nilipoinua macho yangu nikaja kuona mbele kidogo, samahani, nikaja kuona nimeinua macho yangu na kutazama mbali kidogo, nikaja kuona mama wa ile familia na watoto waliosalia wachache sana, wadogo.
wanakimbia, wako kwa sehemu hiyo, lakini wamechakaa sana, wamechakaa sana sana sana, na ni watu ambao walionekana wana kitu ambacho kimewatisha na kuwaogopesha zaidi, ndicho kilisababisha wakimbie. Baadaye nikaona hilo jamaa lilikuwa ni jamaa kabisa linaonekana kama vile kubwa, ila nikaona wamelikata vipande viwili, kipande kikubwa kimepotea. Huyo mama na watoto wachache wachanga waliosalia ndio niliona katika hiyo hali anakuwa kama vile anakimbia, lakini hana makimbilio, hana pa kujificha, ni kama vile anahangaika na yuko katika hali kabisa ya kuchakaa zaidi, naye akitafuta mahali pa kujihifadhi asipapate. Baadaye nikaja sasa kuambiwa kwamba angalia kwa uwanja wao au kwa mwisho wa uwanja wao. Papo hapo nilikuja kuona ile peluze tena ambayo haina uhai imekwenda kuchorwa, imeandikiwa maneno ambayo yanasema histoire. Hiyo ndiyo nilikuja kuona kwenye mwisho wa uwanja wao wa lile jamaa. Baadaye nikaona hiyo vizio au ndoto imeishia hapo. Mara nikarudi kwenye kumuuliza Mungu. Nikauliza Mungu, Mungu, hapa unataka kunizungumzia nini? Maana mimi jambo hili niliona linatisha. Jambo hili sijalielewa, sijui linamaanisha nini, sijui linazungumza kuhusu nini, ingawa niliona jamaa fulani. Baadaye nilikuja kupewa neno ambalo nimeambiwa katika kumuuliza Mungu. Nikaambiwa hivi, umeona hiyo herufi D? Nikasema ndiyo, lakini katikati ya ile D palikuwa shimo kubwa limezungukwa na hiyo herufi D au D. Nikaambiwa hiyo herufi D ambayo uliona ndani yake, katikati ya hiyo herufi D, juu katikati ya D kuna kuaga kama vile circle yenye inakuwa wazi mle katikati. Ndio nilikuja kuona hiyo circle, hiyo uwazi wa katikati ndio kulikuwa shimo kubwa ndefu. Ndipo niliambiwa maana ya hii herufi D au D ni danger. Ndiyo maana Mungu amekuonyesha haya mambo, ni kwamba hii herufi D inamaanisha danger imefika, alafu hiyo ni danger. Kisha hiyo danger au danger inakuonyesha hii herufi ndani yake kuna shimo kubwa. Na ukitaka kuandika danger kabisa unaanza na herufi D wala D. Ukitaka kuandika danger unaanza na herufi D. Basi baada ya hapo nilikuja kuona naambiwa hiyo ndiyo maana ya hiyo herufi ambayo imechorwa lakini katikati kuna shimo. Baadaye nikaongozwa kwa kuambiwa histoire, kuna vitu ambavyo vilitendeka ikawa imebaki ni historia ya kukengeusha wengine na ya kuelezea wengine na ya kuonyesha wengine ambao hawakumtii Mungu, ambao hawakuenenda sambamba na mapenzi ya Mungu, walikuwa wanaelezewa historia iliyofanyika.
Na mfano ambao ninaweza kusema kwa kuelewesha, wakati wana wa Kora waliweza kupatwa na umauti, ilibaki ni historia ya kutukengeusha au kutujulisha sisi ambao tunakuja nyuma, tujue kama anayecheza na Mungu au anayecheza na mtumishi wa Mungu, hata kama hana cheo, hata kama hajulikani, anayecheza na mtu kama na huyo anapatwa na balaa, sababu amemgusa Mungu kwenye mboni la jicho, na Mungu hawezi akakaa kimya. Elisha alikuwa anatoka kumshindikiza Eliya. Wale wa vijana waliomchekelea kwamba ana upaa, aliita dubu na dubu wakaja wakawararua, wakawaangamiza wale wa vijana. Hiyo tunaisikia ni katika hali ya historia iliyofanyika kwa watumishi wa Mungu au kwa wana wa Mungu waliomtumikia kwa roho na kweli, wakaamuru kitu kiwe na kikawa. Bwana tubariki sana. Ndiyo nilikuja kusikia kwamba hiyo ambayo imetokea na kupata hilo jamaa itabaki kuwa historia. Wengine waangalilie eko, wengine wajulie eko, wajue kwamba Mungu aliyetumika awali zamani anatumika sasa, anatazidi kutumika hata mwisho. Kama hautaenenda katika mapenzi ya Mungu, balaa zitakupata na wengine watakujifunzia eko, wataelezewa historia iliyopata jamaa fulani. Bwana tubariki. Jambo ambalo nimeonyeshwa kwa hii siku ya tatu tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2020, nimeonyeshwa watu walikuwa kwenye sherehe fulani. Baadaye nikaja kuona katika sherehe hiyo nikaonyeshwa wamama wawili. Wale wamama wawili ndio walikuwa jikoni kwa kuandaa vyakula, lakini wamama wale niliwaona ni wamama walikuwa ni washirikina au ni wachawi, wanatumia nguvu za giza pasipo watu kuwajua na kuwagundua. Baadaye nilikuja kuonyeshwa hili jambo ambalo nimeona, niliwaona wababa wawili au baba mmoja na kijana mmoja. Baadaye yule baba akawa anafanya kazi kanisani, ni kama vile anasomba miti ya kanisa, lakini alipokutanana na mama fulani ambaye alimjua, akamdharau sana. Yule baba akadharau yule mama, akamdharau kiasi kikubwa sana, akamdharau, akamwambia maneno ya kumwonyesha kwamba anamsabote wala anamdharau. Basi jambo hilo likapita, nikaona mama yule hakusema kitu chochote, lakini alikuwa na cha kusema, ila kaishiwa kanyamaza. Baadaye nikaona kijana ambaye alikuwa, baba huyo alikuwa kama miaka 30 na huyo kijana naye alikuwa na miaka 20 na alafu alikuwa kijana naye mkubwa wa kukaribia kama vile 28 na kuendelea. Baadaye kijana akaangalia yule mwanamke, akamtishia kwa maneno ya ukosefu wa heshima, akamkosea heshima, akamwambia kabisa katika hali ya kumdharau naye pia. Basi hayo mambo yakapita. Baadaye nilikuja kuona yule baba ambaye aliyekuwa wa kwanza kumdharau mwanamke yule Mwingine, alafu anaanza kutapika damu. Yule kijana wa miaka 20 na kitu kama vile 8 na 7, nilikuja kuona yuko anafanya kazi kanisani pamoja na yule baba, wote wanafanya kazi kanisani. Punde kidogo nikaona yule kijana anaanza kutapika damu. Alipotapika damu akasema, hii ni nini ambayo imetoka katika vitu alivyovitapika? Nikaona yule baba mwenzake, yule mwingine baba akaanza kugusa zile damu. Alipozigusa akiinua kitu, naona kama vile anainua kama vile kipande kimoja cha sehemu za tumboni, za matumbo. Ndivyo alivyovitapika, lakini damu nyingi sana alitapika. Baadaye nikasikia yule baba anazungumza eti na yeye huo ugonjwa ameupata na amekwisha kutapika damu mara tatu, na wana mpango wakamubebe akaende kwa dada yake akapangishwe huko kwa dada yake, angalia anaweza kutibiwa. Baada ya hapo nilikuja kuambiwa, unaona, huu ni ugonjwa ambao unakuja kwa watu kama na hawa. Baadaye nikaona mtu aliinuka. Mtu huyu alikuwa ni mwanamke, akataka kuwahurumia, akasema nataka basi angalau niwaombee. Nikasikia wanamwambia, huu huruhusiwi hata kuwaombea hawa. Baadaye yule mama nikaona amepakiza vyombo vyake kwenye sakoshi na kuonekana kama yuko katika hali ya kuondoka, ili asije akawahurumia wale watu na kuwaombea, na haruhusiwi kuwaombea. Ndugu, angalia katika mambo unayoyafanya, usije ukavuka mstari wa neema. Bwana tusaidie sana. Baada ya hapo nikaja kuonyeshwa ni mtoto au ni kijana ambaye anakuwa na miaka 10 naye nikaona wananionyesha naye, lakini yeye sikujua anatapika nini. Lakini wale wawili ndio nilisikia kwamba wamekumbwa na maradhi ya kutapika damu. Yule mwingine alikuwa amenipa mgongo, ameinama, nikaonyeshwa, wananionyesha yule kwamba naye yuko anatapika, lakini siwezi kushuhudia alitapika nini, ila niliona yuko katika hali ya kutapika, lakini sikujua na sikuona alitapika nini. Baada ya hapo nilikuja kupewa neno. Hili neno linazungumuza eti niambie watu wajue kama Biblia inasema mwana mpotevu alipomkosea babaye alienda kwa nchi ya mbali akatawanya mali za babaye. Alipomaliza kuzitawanya na kuzifanyisha kazi mbaya, alijirudi emo akasema, kwa nini niteseke na baba yangu ana makao na ana watumishi? Alafu alipotapanya mali yote akaanza kuhangaika na kuteseka. Alisema, ngoja nirudi kwa baba nikamuinamie baba nikamwombe msamaha na kumwambia baba, sistahili kuitwa mwana katika wana wako, lakini nitamwambia baba unifanye mmoja katika watumishi wako. Bwana tusaidie sana. Ndipo nikaambiwa, unaona huyu ambaye alijijua mimi ni mwana wa fulani, lakini anajitakia kwenda kuwa mtumishi wa baba yake. Huu unaonyesha ni umtu, ni Ni utu ambao ulikuwa ndani ya yule kijana wa kujua kujishusha na kujinyenyekeza. Aliona vyote alivyovitenda, akaona hastahili kuitwa mwana, ila akasema sitabakia katika uchafu huu, ngoja nikamwombe Baba huruma, kisha nimwambie nifanye katika watumishi wake ambao wanaomtumikia. Mungu akanifunza, Mungu akaniambia, angalia, hii ndiyo inayomfurahisha Mungu, watu kugairi maovu ambayo wametenda na kumrudi Mungu kwa moyo wa toba, kwa moyo wa kujishusha na kuona kwamba hastahili. Mungu hapendi washupavu, ndugu wapendwa. Ndipo niliona nimeambiwa hivyo kwamba hizi ndizo roho Mungu anataka kuziona zikija kwake, na unyenyekevu, sio ushupavu. Eti niambie watu kwamba tukumbuke namna mwana mpotevu alivyokuja kwa baba yake akasema, Baba, sistahili. Vivyo hivyo ndivyo Mungu apendavyo tunapotenda dhambi, tunapokosa, tusifanye masikio marefu, tusifanye ubabe, lakini tunapojishusha kweli kweli toka moyoni, aseme Mungu naye anafurahishwa na watu kama na hao ambao wanajinyenyekeza kama mwana mpotevu alivyojinyenyekeza, na baba yake akampokea na akamfanyia sherehe. Na wewe unapopotea dhambini, ukirudi kwa moyo kama vile alivyorudi mwana mpotevu, kwa moyo mkunjufu wa utiifu na unyenyekevu, Baba anafurahishwa na jambo hilo, maana Mungu hapendi vifo vya wapagani. Mungu anapenda watu wamrudi. Mungu anapenda watu wanyenyekee kwake, watubu kweli kweli mbele zake. Na watu wanapofanya hivyo, hivyo ndivyo Mungu anafurahia. Eti tujifunze kwa mfano huo wa huyo kijana mwana mpotevu alivyomrudi Baba. Na sisi tukimrudi Baba kwa roho na kweli, atatusherehekea, atatufurahia, atatupokea, hawezi kututupa. Lakini tukishupaza shingo zetu ziwe ngumu, tujue kwamba zitavunjika ghafla, na wala hawatapata dawa watu kama na hao, na wala hawatapata msaada tena, kwa sababu nilikuja kuona amekatazwa mtu asiwaombee. Hilo neno linaishia hapo. Mungu atusaidie. Baada ya hapo nilikuja kuambiwa, ambia watu wao wanasoma maneno yangu na kuyaelewa na kuyafanyia kazi. Waambie watu wangu, je, hamjui neno ambalo linasema ya kwamba ajishushaye atakuzwa na ajikuzaye atashushwa? Maana yake ukijiinua juu, Mungu atakushusha chini zaidi. Na yule ambaye atajishusha kama mwana mpotevu, Baba wa mbinguni atamuinua na kumkuza. Hayo ndiyo maneno niliyopewa kwa siku ya leo. Nikaona ni vema niwaambie watu wa Mungu tujue kujishusha ili Mungu wetu atuinue kwa wakati wake. Tujue kabisa kujishusha, wala tusijiinue wala kujipandisha. Baada ya hapo nilikuja kuona nikiambiwa kwamba angalia, ambia watu wangu ya kwamba ukimkuta mtu awe mzee, awe mtoto, awe mwanamke, mwanamume, ikiwa kama ananiheshimu kwa roho na kweli, lakini hana cheo chochote wala hajulikani kwa ulimwengu, kwa watu wenye maarifa, huyu mtu ambaye ananitumikia, huyu mtu ambaye ananiheshimu kwa roho na kweli na ananiogopa na ananitumikia kwa roho na kweli, mtu huyu usije ukajiinua juu yake. Hata kama utakuwa unamzidi cheo, hata kama utakuwa unamzidi elimu, hata kama utakuwa unamzidi kipato au pesa, Hata kama utakuwa unamzidi ujuzi fulani, mtu huyo umuheshimu na kumtii, maana amebeba Mungu mtakatifu, Mungu mzima ndani yake. Usije ukamdharau kwa sababu hana cheo, hana elimu, hajui lugha za Kizungu kama unazozijua, ukajikuta huko unamdharau Mungu mtakatifu aliye ndani yake. Na Mungu amesema mwenye atagusa mtoto wa Mungu atakuwa amemgusa Mungu mwenyewe kwenye mboni la jicho, na Mungu hatamkalia mtu huyo kimya. Hayo ndiyo maneno niliyopewa ili kwamba tujue kwamba Mungu hataki mtu wa kudharau mwanaye, mwana wa Mungu. Ujirekebishe na kujilinda sana, ili usije ukayafanya yale ambayo yatakuletea balaa. Na nikaona naambiwa kwamba haya ni magonjwa ambayo yanakuja ya kutapikisha damu. Sasa kama vile Musa alivyokuja kuambiwa na Mungu wana wa Israeli walipoumwa na joka wa sumu, Mungu alikuja kumwambia Musa, inua joka wa shaba ili atakayemwangalia apate kupona. Nikaambiwa ikiwa kama Musa alikuja kuinua hiyo nyoka ya shaba, walikuwa wengi wamekwisha kufa. Wamoja wao walikuwa wamekwisha kufariki wakiwa wameumwa na nyoka hizo za sumu. Magonjwa yataua wengi, lakini kuna wakati Mungu atakuja kuinua dawa ili kwamba magonjwa hayo ya kutapikishwa damu yaweze kukoma na kupona. Kama vile Mungu alikuja kumwambia Musa, inua nyoka ya shaba, tengeneza nyoka ya shaba, atakayeinua macho yake na kuitazama atapona. Vivyo hivyo atakayekuja kulitii na kusikia namna Mungu atakapopitia mtumishi wake aweze kufanya hiyo dawa fulani, magonjwa hayo nayo eti yatakoma na yatakwisha. Huo ndio ujumbe nilikwenda kupewa. Bwana tubariki, na Bwana tusaidie, na Bwana tulinde na kutukeshea, na Bwana tushindie, na Bwana tupatie roho ya kujishusha wala sio ya kujiinua. Shalom, shalom. Mungu awabariki.